Sanaa imekuwa na mchango mkubwa katika jamii mbalimbali duniani kote. Inategemea haswa na tamaduni, sheria na taratibu za nchi husika. Licha ya sekta hiyo kukumbwa na changamoto kubwa ya kukosekana kwa rasilimali fedha, sanaa imejikuta ikididimia siku hadi siku. Wasanii wanapaza sauti kwa wadau na serikali kunusuru sanaa kwa kuishika mkono kupitia kazi zinazozalishwa.
Sapoti kuanzia mazingira mpaka fedha pia,
kwa sababu sanaa inapeleka ujumbe rahisi sana, kiurahisi sana kwa jamii yetu sisi wa Tanzania. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni ubora wa kazi. Ubora wa kazi na story nzuri ambayo inaweza kuelimisha jamii na Watanzania wote kiujumla. Kitu kikubwa ni ubora wa kazi.
Filamu nyingi katika soko la sanaa zimekuwa zikizalishwa kwa wingi zisizo na ubunifu wala kufuata maadili, ili mradi tu ziuzike, mathalani mhusika aingize chochote kitu. Hali hii inatajwa kuchangiwa na kusaulika kwa tasnia hii. Kwa maana hiyo, kuna haja ya wasanii kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuongeza ubunifu ili kuikuza sanaa kimataifa.
Na wa Njombe na wasanii wa Njombe wameamua kujitoa kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii nzima ya Kitanzania kwa lengo la kuwaokoa Watanzania kwa ujumla na janga hili la ukimwi. Kwa kweli nimeifurahia, nimeipenda na naipongeza, lakini pia ninawatia moyo vijana na ndio maana nimejaribu kuwapa sapota.
Mfano mzuri, mtazamaji, ni hii filamu inayokwenda kwa jina la HIV iliyobeba ujumbe mkubwa juu ya janga la ukimwi iliyoigizwa na wasanii wa mkoa wa Njombe chini ya Kidoti Entertainment.
Na ulikwenda kufanya nini hospitali? Kupima. Kupima?
Inatajwa kuwa ni filamu yenye uhalisia wa maisha ya kweli.
Stori hii inayohusiana na masuala ya HIV ili niweze kuisaidia serikali yetu kutoa elimu kwa njia ya vitendo. Kuna watu akishakuwa mjamzito afu ni mwathirika anahisi kwamba na mtoto atakuwa hivyo, kumbe inakuwa ni kitu ambacho sicho. Ukifata ushauri wa daktari inawezekana mtoto akawa mzima, na vile unaweza ukapata mwenzio mgonjwa afu wewe mzima. Mkifata utaratibu wa daktari mnaweza mkaishi safi tu.
Nchini Tanzania sanaa imekuwa na mchango mkubwa katika jamii kutokana na maudhui mbalimbali yanayofikika katika jamii husika kupitia kazi za wasanii ambazo zinazalishwa kwa wingi hapa nchini. Kutoka hapa mkoani Njombe, Shalom Rabati, Global News.
Lazima tufe wengi.
No condom. Hutaki kabisa kufa peke yako, unaondoka na watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.